Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
SHIRIKISHO la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA limesema usikivu na utulivu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umewezesha nchi kusonga mbele kwa amani huku akitoa fursa za kutosha katika sekta hiyo. Hayo yamesemwa na Rais wa FEMATA John Wambura Bina wakati akiongea na MOHAB TV alipokuwa akizungumzia kwa kina siku 100 za Dr. Samia mara baada ya uchaguzi uliomwingiza madarakani kwa awamu ya pili. Bina amesema sifa kubwa ya Rais Dr. Samia ni utulivu na hiyo imechangia wachimbaji kufanya kazi yao kwa amani na utulivu, na hayo na kingine mabenki kuamini na kuwakopesha wachimbaji. Amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni dereva mzuri na kama anavyoonekana, anasema na kama unavyoona katika sekta ya madini watu wanachimba, wanapata fedha. Ukitazama wachimbaji wa tunakotoka na tunakokwenda, kimsingi tuendelee kumwamini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendesha nchi hii ili tufike kule tunakokwenda, ambapo ukweli ni kwamba tunakokwenda ni kwenye uchumi mpana. Kiongozi huyo alisema dunia ya sasa inashindana kwa teknolojia, hivyo ni vyema kuendelea kumwamini Rais Samia ili tufike tunakokwenda. Pia watu wafahamu hakuna serikali yoyote duniani inayowapa wananchi wake fedha mkononi, ila inatengeneza fursa kuweka utulivu wa nchi, huku wachimbaji wakichimba kwa utulivu, wakulima nao na hata wavuvi. Amesema kwake yeye anampongeza Rais Dr. Samia kwa kuituliza nchi na watu wanafanya kazi na kupata kipato chao. Amani tulionayo iendelee kudumu. Kwake anawasihi wachimbaji wenzake wapunguze migogoro na kuitatua katika meza ya mazungumzo. Amewataka wachimbaji wadogo kuchimba kwa utulivu, kulipa kodi ili hata pale wanapotaka kuiomba serikali iwafanyie jambo fulani iwe rahisi kwao kusikilizwa, na madini isiwe laana kwao, ila iwe mafanikio kwa kizazi cha sasa na kijacho. Anasema anataka mhakikishio Rais Dr. Samia aendelee kuwa na msimamo na asimamie kama anavyosimamia sasa, kuonyesha Tanzania ipo leo na kesho. Amesema kwa sasa FEMATA inasimama ili kuhakikisha itakuwa na wachimbaji wa kisasa, zaidi na itaandaa makongamano na safari nyingi kwa wachimbaji kukutana na wenzao nje ya nchi ili kujifunza na kuona wanafanya nini.
Ambacho naweza kusema siku zote kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan sifa yake kubwa ni utulivu. Utulivu ndiyo msingi wa maendeleo tunayoyaona, utulivu ndio msingi wa sekta yetu ya madini, na kama unavyojua duniani kote sekta ya madini ni migogoro mitupu. Ukiangalia nchi zinazotuzunguka na nchi zingine, historia ya madini waga mwisho wake ni migogoro na laana ya madini. Lakini vinginevyo kama mnavyoona Tanzania tunachimba kwa amani na utulivu. Hiyo yote inatokana na kiongozi wetu mkuu anapokuwa anaweza kuituliza nchi. Kuwa kiongozi si kazi rahisi. Sisi wenyewe ni viongozi wadogo wadogo, lakini inahitaji utulivu sana. Wakati fulani mawimbi, wanasema ukiwa na chombo kikianza kuyumba, wewe usiumbe ili uweze kukiendesha. Kwa hiyo namuona kwamba ni dereva mzuri, na kama unavyoona kwenye sekta ya madini kuna utulivu mkubwa, watu wanachimba, watu wanapata fedha, watu wana fanya maendeleo. Wachimbaji wa leo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan sio wachimbaji wa miaka ile ambao walikuwa wakipata fedha wanaenda kulewa pombe, wanapata magonjwa. Sasa hivi ni wachimbaji ambao wanaweka maendeleo. Kama unavyoona Geita inajengwa, Kahama inajengwa, Mererani inajengwa, Chunya panajengwa, na ni watu wanaofocus mbele, na hiyo yote inatokana na dhamira ya kweli ya kiongozi wetu wa nchi kuifungua nchi, kwamba kwanza Watanzania wajue wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea. Kwa kimsingi mimi tu niseme tu kwamba wachimbaji tuendelee kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendesha meli hii ya Tanzania ili tuweze kufika kule ambako tunafikiria kwenda. Na kule ambako tunafikiria kwenda ni kwenye uchumi mpana, uchumi wa bluu, uchumi wa dunia. Dunia sasa inashindana kwa kwa noti, haishindani kwa nguvu, inatumia teknolojia zaidi. Sasa ni nini kifanyike? Ni lazima sisi kama Watanzania tuwe watulivu, tuweze kuchimba kwa utulivu, watu wengine wafanye biashara kwa utulivu, na huo ndo mtaji pekee. Na nikuambie tu kwamba hakuna serikali yoyote duniani ambayo itatafuta pesa ikawawekea mfukoni, bali itatengeneza mazingira mazuri, itaweka utulivu katika nchi, na mwisho wa siku wachimbaji watachimba kwa utulivu, watapata fedha, wakulima watachimba kwa utulivu, watapata mazao, pamoja na wavuvi na watu wengine, wawindaji na watu wengine. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema kwa siku 100 za Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nampongeza sana kwa kutuliza nchi ili watu waweze kufanya kazi, waweze kupata kipato chao, lakini mwisho wa siku amani ambayo tunayo iendelee kudumu siku zote za maisha yetu, ili tuweze kuishi katika dunia yenye usalama. Kwa hiyo usalama ni kitu namba moja, na mimi ambacho naweza nikasema tu kwamba ndani ya siku 100 za Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kusihi wachimbaji wenzangu kupunguza migogoro ya wao kwa wao, lakini migogoro kati yao na watu ambao tutakutana nao kwenye kazi zetu huko, tuangalie namna ya kuimaliza kwa utulivu. Pale ambako kutakuwa kuna kutokuelewana, basi naamini kwamba meza ya mazungumzo ndio solution peke yake, badala ya kuchukuliana hatua kwenda mahakama. No, tukae kama wachimbaji, tuzungumze kama kuna jambo kwa nia njema ili tusonge mbele. Lakini hasa kwa wachimbaji wadogo ni kwamba ni lazima tuonyeshe kwamba tunaweza kuchimba, tunaweza kulipa kodi, na mwisho wa siku kama tunaomba serikali sehemu, basi serikali tuamini, na ni si serikali kwamba serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iendelee kuamini Watanzania ili wachimbaji wanaoingia kwenye sekta ya madini. Na unavyoona sasa hivi kuna mfumuko mkubwa na awareness kubwa sana imejengeka kwenye sekta ya madini. Kila mtu anataka kuja kuchimba. Sasa wakati unaenda kuchimba, waliokuwemo na wanaoingia ni lazima kunaweza kutokea na msuguano kidogo, lakini lazima tuwe wavumilivu ili tuweze kuipa heshima nchi yetu kama inavyoitwa kisiwa cha amani, tuweze kumpa heshima rais wetu kama anavyotembea kila sehemu akihubiri amani na utulivu, ili mwisho wa siku madini haya yasije yakawa laana, basi baada ya kuwa laana yaweze kuwa ni mafanikio kwa sisi tuliopo na vizazi vinavyokuja. Ambacho naweza nikasema, umeniuliza kuhusu safari ya kwenda Canada. Mimi tu nirudie kupongeza wizara yetu ya madini pamoja na Baraza la Taifa la Biashara na FEMATA kwa ujumla kwa kuandaa safari, si Canada peke yake. Tutakuwa mara nyingi tutaandaa hizi safari mara nyingi tu. Lengo kubwa ni kuonyesha wachimbaji kwamba sisi hatupo kwenye kisiwa, sisi tuko kwenye dunia. Ni lazima wajue kwamba kuna teknolojia ambazo zinapatikana kwa watu wengine, lakini pia kuna mitaji ambayo inapatikana katika nchi zingine, lakini exposure tu, kutafuta kuona wenzetu walivyoendelea, wachimbaji wetu wanavyochimba, baada ya kuchimba wanafanya nini, madini kazi yake ni nini, masoko yakoje. Kwa hiyo sisi kama shirikisho ambao tunatizama kwa niaba ya wachimbaji mbele zaidi, lazima pia tuwaonyeshe hao wachimbaji wetu huko mbele, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na wachimbaji ambao ni wa kisasa zaidi, badala ya kuwa na wachimbaji ambao wanadhani kwamba basi ukiwa Geita umefika. No, lazima tuone unajua unavyoenda katika nchi za watu wengine ndipo unavyoona maendeleo na hatua ndefu ambazo wenzetu wamepiga. Kwa hiyo hiyo inakuwa challenge kwako kwamba hata unapopata fedha kama hizo uone kwamba unaweza ukaziwekeza kwa njia gani. Kwanza kuhusu ndege ya utafiti wa madini, cha kwanza ni kumpongeza waziri, ni kupongeza serikali, lakini kupongeza wizara kwa ujumla wake, kianzia na waziri mwenyewe, naibu waziri, katibu mkuu na timu nzima ya wizara kwa vision na mtizamo. Wanasema lazima ili uweze kufanikiwa zaidi lazima uwe na mission ili baadaye uwe na vision. Kwa mission walioipanga tunaona kwamba inaenda kutokea. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri kwamba hizi ni story tu, lakini sisi tunaona sasa yale aliyokuwa anasema waziri wetu wa madini hayakuwa maneno ya kisiasa. Na mara nyingi Watanzania wamekuwa wakiaona mwanasiasa akizungumza nadhani kuna uongo. Kwa hiyo mimi niwaambie wachimbaji kwamba solution pekee ya kuendelea kuchimba, kwa sababu tutachimba tutakula, lakini lazima tuendelee kuchimba chini zaidi. Ni lazima tuchimbie kwa teknolojia sasa. Hatuwezi kufikiria bado kutegemea waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni teknolojia. Mganga wa kienyeji ni sayansi. Mganga wa kienyeji ni tafiti za kina.
Sasa hili zote ziweze kutokea, lazima serikali kwa maksudi kabisa iweze kuwekeza zaidi kwenye utafiti. Imeanza na ndege, itaenda kwenye teknolojia nyingine, lakini mwisho wa siku ambacho naweza nikakisema kwa serikali yetu ni kwamba tunapotafiti nchi yetu ni lazima tuhakikishe kwamba baada ya matokeo ya utafiti yale, basi huo uchumi uendelee kumilikiwa na Watanzania. Hatusemi wageni wasije, lakini uchumi huu sasa utakapokuwa umetafitiwa uendelee kumilikiwa na Watanzania. Tusije tukafanya tafiti mwisho wa siku zikaenda kwa mikono ya wageni tu. Lazima na sisi Watanzania tuendelee kufaidi keki hii, kwa sababu mali hii tumepewa na Mwenyezi Mungu, na kiukweli ni kwamba kwenye hili hatuna doubt kabisa, serikali inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wachimbaji kwamba waendelee kuamini serikali, kwa sababu mimi kama msemaji wao tuna vikao vingi ambavyo tunazungumza na serikali. Ninaona kwamba kwa kweli ipo nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba uchumi wa madini unakuwa kwenye mikono ya Watanzania. Lakini nje na hilo, nirudi tu kupongeza sekta na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kweli ni serikali sikivu, kwa sababu kile kinachozungumzwa wanasema kusema na kutenda, tunaiona wanasema wanatenda. Moyo huu uendelee kuwepo. Cha msingi tu kama nilivyosema awali ni sisi kuwa watulivu, watulivu, kwa sababu sasa madini kila mtu anayaona kwamba ni eneo ambalo, na unavyoona kwa mfano madini ya dhahabu yanapenda sana soko duniani. Yanapopanda soko duniani maana yake ni kwamba yanazidi kupata thamani. Sasa yanapozidi kupata thamani kila mtu atayatamani. Yanapoyatamani yanaweza akageuka kuwa laana badala ya kuwa neema. Kwa kitu cha msingi ni kulinda tu hiyo tunu tu peke yake, kwamba tuendelee kulinda hiyo laana isije ikatokea laana ya madini katika nchi yetu, ili tukaanza kubaguana sisi kwa sisi, tukaanza kushambuliana sisi kwa sisi, na mwisho wa siku tukawa na laana ya madini. Laana ya madini ikitokea itakuwa pia inamdhalilisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa muasisi wa taifa letu, na mwisho wa siku akasema yeye mwenyewe kwamba madini haya hayatachimbwa mpaka pale watu wangu, kwa maana wa Tanzania, watakapopata elimu ya uchimbaji wa madini, watakapopata elimu ya utunzaji wa fedha. Lakini kubwa zaidi ambacho naweza nikasema, changamoto moja tu ambayo naweza nikasema kwamba mimi kama kiongozi, pamoja na mambo yote, changamoto iliyopo kwenye sekta yetu ya madini ambao ukiniamsha usiku wa manane nitasema namba 1 ni mikopo, namba 2 ni mikopo, na namba 3 ni mtaji. Kwa hiyo tufikirie vizuri kabisa kwamba hawa watu wetu wanachimba madini, mikopo na mtaji wanapataje? Ni lazima kwa maksudi kabisa mabenki yetu yajue kwamba hawa watu wanakopesheka. Ikishakuwa watu hawa wanakopesheka, mwisho wa siku hata uwekezaji kutoka nje utakuwa ni mdogo tu, sababu shida kubwa ya Watanzania ni mtaji, na unajua kwamba haya madini yako chini ya ardhi, ni lazima yachimbuliwe, na ili yachimbuliwe ni lazima watu wawe na mtaji. Hata unavyoona wageni wanaingia, kinachosababisha waingie nchini kwetu ni kwamba sisi tunakuwa tuna madini lakini hatuna mtaji na teknolojia. Kwa hiyo ukiwa na mtaji utanunua teknolojia, ukiwa na mtaji utachimba kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo ni namna tu bora ni kuhakikisha kwamba mabenki yetu kwanza yanakubali kwamba hii sekta inakopesheka, alafu yanafanya tafiti zaidi ili kuweza kuwakopesha wachimbaji wetu waweze kuchimba kwenda chini zaidi ili waweze kuvumbua haya madini, kwa sababu madini haya sio vitu vya kuweka. Kesho nageuza kageuka kuwa maharage tu, sio chakula haya. Leo dhahabu inaweza ikapanda, kesho ikashuka, kesho kopa inaweza ikapanda, kesho kute ikashuka. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye transmission leo kugeuza madini kuwa pesa ili tuweze kujenga nchi yetu.